Kwambia usijisifu una mbio, bali msifu na anayekukimbiza, kwa sababu katika mbio za kumpata mshindi lazima kuwepo na mmoja nyuma yake ambaye anampa sapoti na kuweza kumpa changamoto ya kuweza kufikia mafanikio. Hapa ndani ya Data Sport leo hii tunao watu wawili ambao wanakimbizana kwelikweli, na wote katika timu zao wameweza kutoa michango mingi sana ya kuweza kuifikisha timu yao katika mafanikio makubwa zaidi. Hapa tunakwenda kumwangalia Pacome Zouzoua, kiungo mchezeshaji wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia tunakwenda kumtazama Elie Mpanzu, kiungo mchezeshaji wa timu ya Simba Sports Club. Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda, lakini pembeni yangu ninaye Florence Lenatus. Hapa tunakwenda kuangalia miamba hii miwili, lakini miamba hii miwili inatupa nguvu kutoka Bati Quality, ambao hawa ni mabingwa wa usambazaji pamoja na uuzaji wa mabati original kabisa, ambao hawa wanakwenda kuletea mabati ambayo yatakwenda kuwa na muonekano mzuri kabisa katika nyumba yako. Wanauza mabati ya aina mbalimbali, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia hata mabati yenye matilio ya chenga chenga na mfano wa vigae, yote yanapatikana katika Bati Quality. Hebu wacheki kupitia contact unazoziona hapo chini ili uweze kuletewa mzigo wako uliokuwa murwa kabisa. Lakini pia wanakwambia ukichukua mzigo wa kutosha unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote nchini Tanzania. Bwana Lenatus,
Niambie ndugu yangu.
mimi binafsi leo nimeamka nikiwa namfikiria zaidi Elie Mpanzu. Huyu ni kiungo mchezeshaji wa timu ya Simba Sports Club na amekuwa akifanya mambo makubwa sana ndani ya Simba.
Yep.
Nilivyoangalia uchezaji wake, nilivyoangalia mchango wake katika timu, lakini pia nilivyoangalia pia hatari ambazo anawapa wapinzani, pasi na shaka yoyote nimejiridhisha kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji bora kweli kweli kutokea katika ardhi ya Tanzania.
Okay.
Nimeona umeuliza kuliko nani?
Sababu mjadala ni kuhusiana na Elie Mpanzu pamoja na Pacome Zouzoua.
Yeah.
Kwa hiyo hapo uliposema umevutiwa zaidi na Elie Mpanzu, maana yake ni Pacome Zouzoua hajakukosha kama Elie Mpanzu.
Mimi binafsi Elie Mpanzu kwa muda ambao amekaa katika ligi yetu, kwa muda mfupi ameingia dirisha dogo, na katika muda mfupi ambao amekaa katika ligi yetu nimeona mambo ambayo ameyafanya ndani ya Simba Sports Club. Vinaashiria kabisa ni mchezaji ambaye kama angepata game time ya kutosha, angepata time ya kutosha katika ardhi ya Tanzania, angeweza kufanya mambo makubwa zaidi. Na hata sasa hivi yani ninajiridhisha kabisa angeweza kuwa hata mchezaji ambaye anakisiwa kuwa mchezaji bora wa michuano baada ya msimu huu kumalizika, bwana Elie Mpanzu.
Kila mtu anavutia upande wake, Steve. Na pengine inaweza ikawa ni mapema sana kumfananisha Elie Mpanzu pamoja na Pacome Zouzoua kwa sababu Elie Mpanzu ndo kwanza ana nusu ya msimu tuseme hivyo toka atoe kwenye ardhi ya Tanzania. Pacome Zouzoua kwa sasa tunaenda msimu wa pili, kama sio msimu wa pili nafikiri wa tatu kwa ile Pacome Zouzoua.
Yeah.
Tayari tumeshaweza kuyaona mengi kutoka kwa Pacome Zouzoua. Jambo kubwa ambalo mimi ninaweza likanitofautisha na wengine ni kuhusu Pacome Zouzoua. To me ndo best winger ukimfananisha na Elie Mpanzu. Na ninazo sababu lukuki ambazo zinanifanya niamini Pacome Zouzoua ni bora kuliko Elie Mpanzu, japokuwa Elie Mpanzu bado hatujamuona sana kwenye ardhi yetu ya Tanzania, nikiwa na maana ya kwamba ana muda mchache sana toka aliposajiliwa na kikosi cha Simba na alivyocheza. Na siku zote wanakwambia mchezaji bora huwa hatumii muda mwingi sana kuweza kuonyesha ubora wake. Ni Elie Mpanzu mpaka sasa hivi kashaonyesha ubora wake, na labda hii ni nusu tu ya kile.
Baba umekuja kwenye mchezaji wangu bwana, kweli Mpanzu bonge la mchezaji.
Hamna shida, usijali, usijali. Usijali.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi huenda ameshaonyesha tu nusu ya kile alichonacho. Bado mengine mengi tuna hope mazuri kutoka kwake. Lakini kumfananisha na Pacome Zouzoua tu mimi naona sio sahihi kutokana na ubora wa Pacome Zouzoua ambao tumeshaweza kushuhudia kwa muda mrefu sana, na consistency yake ambayo anayo mpaka sasa hivi. Tumeendelea kumtaja kama mchezaji bora toka aliposajiliwa na kikosi cha Young Africans. Siku zote winga mzuri duniani huwa anakuaga na sifa chache sana. Moja ni kasi. Winga mzuri yoyote duniani anasifiwa kwa kuwa na kasi. Nikiwa na maana mikimbio ambayo inakuwa na faida kwa timu. Jambo la kwanza. Jambo la pili tunazungumzia dribbling skills na dribbling skills yake inakuwaje. Unajua unaweza ukawa na dribbling nzuri lakini end product ya ile dribbling yako sio nzuri. Lakini jambo la tatu ni winga huwa asifiwi tu kwa kutokea pembeni.
Winga mara nyingine huwa anasifiwa kwa kuingia katikati na kufanya decisions making ambazo zinakuwa zina faida kwa timu. Na sasa utofauti wa Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua unakuja hapa. Moja, end product ya kile ambacho wachezaji hawa wawili wanakuwa wanakifanya. Jambo la pili ni decision making za wachezaji hawa wawili.
Yeah.
Jambo la tatu tunazungumzia versatility, nikiwa na maana ya kubadilika kwa mchezaji anapokuwa uwanjani. Jambo la nne na la mwisho ni defenders are tracking, nikiwa na maana ya kuwavuta wapinzani kuweza kumfuata winga.
Ndio.
Tukianza na jambo la mwisho nilizungumzia la defenders are tracking.
Yeah.
Pacome Zouzoua amekuwa na sifa hiyo kwamba ni mchezaji ambaye akishika mpira wale wapinzani kwa takribani wawili au watatu wote wanakuwa wanamfuata yeye. Na sio mchezaji ambaye akishika mpira unamuona anaenda huku anaenda huku, hapana.
Ndio.
Yaani akishika mpira ana face, anaenda moja kwa moja. So huo ni uwezo mkubwa sana kwa mchezaji, kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira na bado ana uwezo wa kukutana na kijiji cha wachezaji na akawa na uwezo wa kuweza kuwapita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia nimezungumzia issue ya versatility, nikiwa na maana ya kubadilika kwa mchezaji anapokuwa uwanjani.
Ndio.
Nafikiri kwenye game ya juzi ambayo alikosekana Stephane Aziz Ki, hii point yangu ambayo hii ni point ambayo inamata sana. Labda watu wanaweza kaitumia. Pengine Stephane Aziz Ki akiwa uwanjani unaweza usiione kama hii ni hoja, kwa maana ya kwamba Stefan unakuta anafanya majukumu mengi sana.
Ndio.
Ila Pacome Zouzoua anapokabidhiwa jezi, anapokabidhiwa position ya namba 10 uwanjani, basi unamuona anafanya hicho kitu kwamba unaweza ukamkuta sehemu nyingi sana za uwanja, sio kushoto, sio kulia, sio katikati.
Ndio.
Mara nyingine huwa anashuka chini kabisa kuja kutafuta mipira na kisha kwenda nayo mbele.
Ndio.
Nafikiri hilo tumeishuhudia kwa Pacome Zouzoua. Lakini jambo lingine ambalo nimeweza kulizungumzia kuhusiana na Pacome Zouzoua ni end product ya kile ambacho anakuwa anakifanya.
Yeah. Yeah. Ndio.
Pacome sio mchezaji ambaye huwa anapenda sana kufunga. Nafikiri nishawahi kuzungumza hii. Ni mchezaji ambaye anapenda sana kutengeneza nafasi ili wengine waweze kufunga.
Ndio.
Na hapa kitu pekee ambacho kinamtofautisha Pacome na Elie Mpanzu ni ile cutting inside and shooting, kwa maana ya kwamba Pacome huwa akiingia katikati mara nyingi huwa ashuti Pacome.
Ndio. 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 Ndio.
Unamuona anatafuta namna gani ambavyo anaweza akampa Max, anaweza akampa Dube au anaweza akampa mchezaji yote ambaye yupo kwenye nafasi, then yeye aweze kufinish kile alichokitengeneza.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa Elie Mpanzu huwa ni tofauti.
Yeah.
Ukimuona ame cutting inside mara nyingi anatafuta nafasi ya yeye kuweza kushuti.
Ndio.
Nafikiri hapo ndiko ambako kidogo unaweza tukamtofautisha. Lakini jambo la mwisho ambalo nimelizungumza ni end product ya kile anachokifanya Pacome Zouzoua.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji ambaye nikizungumzia end product nazungumzia kile alichokifanya, kwa maana ya kwamba kama alikuwa anafanya
Katika zao lake la mwisho.
katika dribbling zake, kwamba amefika sehemu anaona hapa sitakiwi tena kufanyaje kufanya dribbling, napaswa kuweza kutoa pasi.
Yes.
Hapa nilipofika napaswa kuweza kutoa cross.
Ndio.
Hapa nilipofika napaswa kuingia ndani ya box kumpa mshambuliaji aweze kufunga.
Ndio.
Nafikiri kwa Pacome Zouzoua ni jambo ambalo tumeweza kulishuhudia mara nyingi sana.
Ndio.
You remember the game dhidi ya Mashujaa, nafikiri alifanya kitu kama hichi ambacho nazungumza kwamba alifika katika zone ya mpinzani, alikuwa na uwezo wa kuingia katikati, ila akasema no, huu ni mpira ambao unapaswa nitoe cross kwa ajili ya yule aliyopo ndani ya 18 aweze kufanya hivyo.
Okay. Ndio. Ndio.
Tofauti yake na Mpanzu hapa inakuja kwamba Mpanzu kuna muda anakuwa na mpira muda mrefu sana. That's why unasikia hata kelele, mimi na wewe tunaangalia mpira, unasikia hata kelele za watu wanasema sasa anafanya nini huyu, atoe pasi haraka.
Yes.
So ni vitu kama hivyo kwamba akishakuwa na mpira Mpanzu, kuna muda wachezaji wenzake wanakuwa katika nafasi sahihi.
Ndio.
Una hope Mpanzu anaweza akatoa nafasi, anaweza akatoa pasi kwa mchezaji mwenzake, then mchezaji aweze kufinish kile alichokianza, lakini afanye hivyo.
Ndio. Ndio.
Unakuta anaendelea kung'ang'aniza, maybe niseme hivyo, kung'ang'aniza zaidi na zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba end product ya kile alichokitengeneza inakuwa sio nzuri.
Ndio.
Na kama unakumbuka game waliocheza dhidi ya Al Masry, nafikiri kuna baadhi ya matukio kama hayo, japokuwa alifanya kazi kubwa uwanjani, lakini kuna baadhi ya matukio kama hayo kwamba alikuwa anakaa na mpira muda mrefu.
Ndio. Ndio.
That's why hata kuna muda decisions alizokuwa anazifanya kwamba kushoot, unaona jambo hapa kutakiwa kufanya hivi Mpanzu anatakiwa kumtafuta Ateba au kumtafuta Kibu kwa sababu walikuwa tayari kwenye nafasi.
Ndio. Ndio.
So mimi hizo ndo tofauti chache ambazo naziona kati ya Mpanzu pamoja na Pacome Zouzoua, kwamba end product, decisions making, versatility nikiwa na maana kubadilika badilika uwanjani, lakini jambo la mwisho ni defenders are tracking. Ndio vitu ambavyo kwangu ni vitu vinne naviona vinawatofautisha wachezaji hawa wawili.
Yes.
Ila all in all ni kwamba ni wachezaji ambao ni bora sana. Na hasa kwa Elie Mpanzu kwa sasa hivi bado tunahitajika kumpa muda zaidi, japokuwa tayari kashaonyesha ubora wake, ila tuna hope kwa hichi alichokionyesha basi kuna mengi ambayo ni bora sana anaweza akayaonyesha.
Yes. Ndio. Bwana, huyo ni Lenatus Florence ambaye Alikuwa anatupitisha katika ubora ambao upo kati ya Elie Mpanzu pamoja na Pacome Zouzoua. Mimi nilikuwa nimeamka na jina la Elie Mpanzu kutokana na yale ambayo ameyafanya ndani ya Simba Sports Club kwa muda mfupi ambao ameweza kuingia katika dirisha dogo. Tunafahamu kuwa katika ligi mpaka sasa ameweza kutupia magoli 4 na akiwa na assist 3, lakini Pacome Zouzoua mpaka sasa ana magoli 6 na assist 8 katika magoli 7 Ana magoli 7 na asisti 8 katika ligi kuu.
Yes.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji wawili ambao wote wanacheza kwa mafanikio makubwa katika timu zao, lakini hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia ni nani ambaye kwa sasa ameweza kukonga nyoyo za watu wengi. Hapa Florence Lenatus alikuwa akitupitisha na kuweza kutueleza kwa kina kabisa ubora ambao aliokuwa nao profesa wa boli kutokea pale nchi ya Ivory Coast, Pacome Peodoh Zouzoua, na ameweza kutupitisha pia katika ubora aliokuwa nao Elie Mpanzu. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Data Sport, lakini bila kusahau tunatiwa nguvu na Tan Nice. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusambaza pool table Tanzania nzima. Acha kutumia pool table ambazo zipo chini ya viwango, hebu njoo hapa Tan Nice tuweze kukupatia pool table za viwango kabisa. Contact hizo hapo chini unaziona, hebu jaribu kupiga hapo. Ukihitaji kuletewa popote ulipo, basi inakuwa rahisi kabisa, kibosi kabisa, unaletewa hapo ulipo na kuweza kufurahia mchezo wa pool table, kwa sababu huu ni mchezo ambao unatoa fursa nyingi sana kwa wazee, vijana pamoja na watu wa rika la kati. Huu ni mchezo ambao unaweza kutoa stress zote, lakini pia kuweza kufanya kuwa active katika akili. Hadi wakati mwingine, lakini bila kusahau nyuma kamera tunaye Odo Nuru. Hadi wakati mwingine, bye bye.